Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu na Juma Lokole. Moja ya video ambayo ameishare Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kushare video ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa sijui tuite dada yake, tuite ni mwanae huyu, akiwa na mwanae akiwa anafunga ndoa. Sasa Juma Lokole ameshtushwa na video hii baada ya kuitazama, akaja akaandika moja ya caption ambayo ilikuwa inasema kwamba nimeshtuka nikajua Zuchu ndo anaolewa, kumbe dada yake. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono, ila akafanana na Khadija Kopa huyu binti mjukuu wa Hadija mwana wa Kopa. Kisha akaweza kushare moja ya video hii hapa ambayo na mimi nimependa nikusogezee na uandike maoni yako hapo chini baada ya kuitazama video hii.
Bibi harusi mmemwona?
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo imewashtua watu wengi, watu wakadhania kumbe kwamba Zuhura ndo anayefunga ndoa, kumbe ni mjukuu wa Khadija Kopa ndiye anayefunga ndoa. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, wadau mbalimbali wameandika maoni yao, wengine wakidai ya kwamba dada huyu ni mweusi kama yalivyo makalio ya Zuhura. Unaambiwa dada huyu ni mweusi kama yalivyo makalio ya Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nilijua Khadija Kopa alikuwa na mtoto mmoja Omari Kopa, kumbe na ana watoto sasa hawa aliwaficha wapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni mtoto wa marehemu Omari Kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimependa hajajichubua wala nini, na namshukuru Mungu hajabadili rangi yake. Bwana, rangi hiyo imempendeza kinomanoma. Rangi hiyo naambiwa dada huyu mlimbwende huyu imempendeza kweli kweli, imempendeza kinomanoma. Kwa hiyo inapaswa endelee kuwa na rangi hiyo hiyo. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yani tunachoshindwa kuelewa wanadamu, hakuna aliyejiumba kama wewe umejiumba, kama wewe umejiona umeumbwa vizuri, rangi nzuri, mwili mzuri, mshukuru Mungu. Yule ambaye kaumbwa unavyoona wewe mbaya, kipo ambacho Mungu kamuongezea ambacho hata uende Uturuki ukachonge na uchongavyo huwezi kuwa. Ndio maana kuna walemavu nao hawakupenda kuwa vile. Hivyo ni vyema ukiona kibaya machoni pako, sema asante Mungu kwa kuniumba vizuri, badala ya kucheka na kukejeli wengine. Unaambiwa wanadamu, kama unajiona uko vizuri, uko yani wewe ni pisi ya kwenda, basi mshukuru Mungu, nasema asante Mwenyezi Mungu kwa kuniumba vizuri hivi. Lakini unapoona mwenzako ameumbwa vibaya, kaa kimya, kwa sababu kipo ambacho yeye ameongezewa ambacho wewe hata uende Uturuki, hata uende wapi huwezi kukipata. Lakini huyu akaja akasema kweli dada umenena, lakini mbona napenda kukosoa kazi ya Mungu? Ulitaka aweje? Muumbe wewe sasa. Sijapenda kwa kweli. Unaambiwa mbona mnapenda sana kukosoa kazi ya Mwenyezi Mungu? Muumbe wewe tuone utamuumba vipi. He, huyu naye mbona mweusi hivi jamani? Lakini huyu hapa bora tena hata Zuchu hapo amependeza. Kumbe Zuchu ni mzuri jamani, huyo hata makeup imemkataa. Lakini huyu hapa amekuja akasema kwamba amefanana na Khadija Kopa kweli kweli. Huyu ni Rukia, mashallah, mtoto wa Omari huyu ka Rukia Kopa.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hadija mpaka kifua cha bibi. Hadija mpaka kifua cha bibi ka, akaika emoji za kunyosha mikono cha kufanana hivyo kulikoni. Lakini mzuri mashallah, anamwanya na rangi nzuri sana. Lakini dada yake mzuri kama mama yako, dada yake mzuri kama mama yako. Zuchu ni shangazi huyo, mwanae mtoto wa kaka yake. Alafu Zuchu ni mkubwa mbele ya Rukia. Kimwili cha Zuchu kidogo kidogo anaonekana mdogo, lakini walai sio mdogo. Unaambiwa huyo Zuchu ni shangazi yake. Lakini kwani akiolewa ni vibaya kwani? Lakini kwa hiyo HB mtu na mama yake mdogo. Lakini huyu hapa anaitwa Rukia, huyu binti amefanana macho na marehemu Omari Kopa. Mashallah, Rukia Kopa ikawe heri kwake. Lakini kama sio huyu Zuchu jamani, siamini macho yangu. Zuchu ni wa kuchezewa tu, hakuna kuolewa. Zuchu naambiwa wewe Zuhura ni wa kuchezewa tu, nani atakaye kuandika maoni yako hapo chini? Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.